Boy hapa, shabiki wa klabu ya soka ya Simba, na nyuma yake kuna bendera ya mnyama Simba Sports Club. Bwana Kiusa, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, safi mwanangu.
Kwema? Naona unyama mwingi.
Kwanza niseme kitu kimoja kwamba tunawashukuru wote, na leo tunatarajia kabisa mpira kubwa sana itakayochezeka katika uwanja wa Sokoine. Kwanza nianze kusema kwamba yeyote ambaye hajasogea viwanja hivi, naona wana Simba wapo wengi sana, wenyewe ndio kama nakuwa wenyeji kuliko Prison, ni wengi mno. Lakini kabla ya yote tu niwaambie wote ambao wanaweza katusikia mida hii, basi wasogee viwanja hivi, tukate tiketi tuzame ndani. Hicho ndicho kikubwa sana. Yes.
Bwana, Tanzania Prison wao si wapo hapa jirani, wakishachukuana tu kwenye magari yao wanakuja wanajaza uwanja, na leo kwa ajili ya kuja kutia hamasa wanasema kwamba wanafanya kile ambacho mtu mzima jana alifanyiwa, na leo mtu mzima mwingine leo kinaenda kumkuta kile kitu.
Hizo yani ukisema mtu mzima we malizie tu kwamba Yanga alichofanyiwa ile ndo saizi yake. Yani hapa Tanzania timu iko moja tu, hizo zingine zinamfukuzia, yani zinafukuzia timu. Kwa yani haiwezekani timu moja ikaa ikajizungusha yenyewe ikaa mpaka 16. Kwa idadi wengine wamejaza idadi kwenye ligi ya Tanzania. Kwa Simba ndo kila kitu. Na mwaka huu tumekuja na slogani nyingine mpya kabisa ambao walio wengi wanaitafakari sana kwa sababu haijawahi kutokea. Simba tunahitaji pointi 3 kwa kila mechi. Yes, kwa sababu naongea hivi kwa sababu gani? Yaani ukiijua Simba, yaani hata ukimuuliza huyu anayefukuzia Simba mtaani anazungumza, atakwambia haichezi biliani. Yaani tafsiri yake tulishacheza sana huko, alafu tulifika wapi? Tulishacheza mno huko. Yaani kama ni mpira tushapiga sana. Yaani tutakumbushana habari za kina Chama kule akata anamfunga Nkana, tutakumbushana mambo mengi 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 mazuri. Lakini swali linakuja tu moja, tulifika wapi? Acha tutafute pointi 3. Ndio slogan ya Simba. Yes.
Sasa hivi masuala yale ya kusema kwamba Simba wanashinda ila hawana raha, nyinyi hiyo hamtaki kuisikia. Nyinyi hiyo bora iendelee hivyo hivyo, mnashinda lakini hamna furaha.
Yaani sikiliza, nimemsikia msemaji wangu ameigiza maneno yao, hajasema yeye. Amesema mpaka tunachukua kombe lililo kubwa hapa Afrika pasipo la. Yaani ni maneno ya kejeli sana. Sio kwamba naiombea Simba iwe vile. Ni maneno ya kwamba nyinyi mnavyotuambia sisi hatuna furaha. Hivi kweli mtu unashinda wewe mpaka saizi tumeshinda mechi zote tatu. Efu hiyo furaha unaikosaje? Yaani wana Simba tukwambie tu ukweli, seriously, sisi tuna furaha sio kawaida. Yaani furaha sio kifani. Tuache kucheza mpira mtandaoni kama Yanga anavyocheza mpira mtandaoni. Kwamba nakwambia mpaka afukuze kocha. Unamfukuzeje kocha ambaye hajafungwa kwenye NBC mpaka dakika hii? Unamfukuzaje kocha ambaye mpaka saizi ashaipeleka Simba hii makundi na tunapita, tukifika pale ndo tuingie nusu, ndo malengo ataanzia pale kuingia fainali. Yeah.
Sawa, kuna zile kauli kwamba mashabiki wa mkoa wa Mbeya mmekuwa mkizisaliti timu zenu pindi timu za Simba na Yanga zinapokuja hapa, mnakuwa upande wa Simba na Yanga, timu zenu za Mbeya mnaziacha ziende zenyewe kama zenyewe. Kwa nini?
Kwanza naomba waelewe wa Tanzania kwamba hizi timu zetu mnazosema timu za nyumbani mikoani popote, tuambie tu ukweli kuhusiana na Simba peke yake.
Kwa nini sio Yanga?
Yanga tunawaelewa wanavyocheza, kwa sababu ukisema Yanga unatuhamisha tu mara, kwa sababu wamecheza na timu mbovu mbovu, alafu zote hizo mbovu wamechezea Dar es Salaam. Sio kushinda, wamechezea wapi? Na wakichezea Dar es Salaam ndio usemage wameshinda. Wapi? Wanahama tena, wanaenda Geita, wanaacha tena pointi 3. Yaani huo ndio serious kabisa. Yaani hiyo ndio laana walioipata Yanga. Kwamba yani ninavyosema amecheza na timu mbovu. Wewe fikiria wameanza na Asas, wamefunga matano, uliza Asas na kwao.
Si wajibu wale.
Ndio walikuwa Djibouti pale. Tutakubaliana na Tanzania. Tukitoka hapa tunahama tena. Tunakuja nacheza na Al Merrikh, wana kwao.
Rwanda walienda.
Wali Rwanda. Sasa tukwambie kitu kimoja. Hizi za ndani sana ambao wanazielewa sasa hizi. Al Merrikh wale hawakumaliza hata msimu. Vurugu zilipoanzia pale pale wakashinda magoli tu kama alivyoshinda wao waliokuwa wanachekelea juzi yale. Wakasema ligi sasa imekuwa imeisha, wale wakashinda magoli wakacheza na nani? Afa hawana mazoezi zaidi ya miezi 9. Sasa El Merrikh pale Rwanda sio kwao, kwa ile timu haina. Tukatoka pale tukaja na KMC. Wewe waulize, ukimtoa ndugu yangu Mbeya City wa damu kabisa, si ndio? Ukamtoa Mbeya City alivyotoka. Yani pale juu pale kwenye msimamo pale mwishoni kabla hajaingia hawa kina Mashujaa ndo alikaa KMC. Timu mwishoni kabisa kule. Nadhani utakuwa umenielewa na watazamaji huko watakuwa wamenielewa vizuri. Ndo akacheza na Yanga tena, afa akamfunga. Sasa ikaja sasa anakuja na JKT.
Ndo kwanza yuko pre-form 1 anacheza na, yani mechi ya kwanza anacheza na mtu kama Yanga, afu unasemeje Yanga anajua? Afu ukiangalia mechi zote zikachezea da.
Bwana, achana na mtani, tuzungumzie sasa mechi yako.
Okay.
Hapa uwanja huu wa Sokoine umekuwa ni uwanja mgumu sana kwa timu za nje ya mkoa kupata alama tatu. Na hii imejidhihirisha kwa mechi kadhaa ambazo mmecheza hapa dhidi ya Tanzania Prison na dhidi ya Mbeya City pia. Uwanja huu umekuwa ni mgumu sana kwenu. Unadhani mechi ya leo itakuwa ni mechi ya namna gani?
Tumesema hivi, kihistoria sisi Simba tunawaheshimu Prison. Lakini wachezaji wale waliokuwa wanajua, waliokuwa wanawasumbua sio hawa. Simba ni nzuri kaka. Simba ni nzuri, yani Simba ya mwaka huu ni nzuri yawezekana kuliko miaka yote unayojua wewe. Tuna rekodi na tuna data hizo. Kwa maana Prison leo waje tu atupe pointi tatu. Tumesema tumekuja kuchukua, tukishafunga hizo pointi tatu tunazo mkononi, tuna hakika ndio tutakumbushia kampira kale. Hatujakasahau ila tunazita kale kale biliani. Lakini kale kanakuja baada ya ushindi. Ndio yani ndio slogan yetu. Tumekuja hapa, tumesafiri, tumetoka mbali, tumekuja hapa. Kuzitafuta pointi tatu. Tukishazipata pointi tatu, kampira ketu tunaweza tukakumbushia kwamba jamani hatujakasahau, sisi lengo letu ni pointi tatu. Yes. Yeah, tuna malengo.
Mzee Robertinho alisema kwamba leo kutakuwa kuna mabadiliko kwa sababu ya ratiba ngumu ambayo inawakabili mbele yenu, lakini mechi ambazo mmetoka kucheza. Alisema mtarajie mabadiliko makubwa. Umeona jana mtani amefanya mabadiliko, limetokea la kutokea. Kwa upande wako hii haikutishi?
Yaani mnachonisumbua sana waandishi wa habari nchi hii ni kumfananisha Simba na Yanga. Kwani msipige stori za Simba zikaisha?
Lakini si mabadiliko na yeye alifanya jana.
Sisi Simba, yeyote atakayecheza ni mchezaji wa Simba na yuko vizuri. Sisi hatunaga hizo habari za mabadiliko wala habari za nini. Yeyote atakayepangwa Simba, yeyote yule yuko vizuri. Kwa maana tunapozungumza hapa tunazungumza habari za Simba, sio mchezaji mmoja. Tunasema Simba leo tumefuata nini? Sasa hatuna haja ya kumtembea mchezaji mmoja mmoja kwa sababu ana uwezo wa viwango, sio kumfananisha na wewe unayemtaja wewe. Huyo mwiko nyuma. Tunafanya mazungumzo ambayo tunawafananisha wachezaji wetu na timu zingine kubwa, majiant wenzetu. Ndio pale unaanza kulinganisha sasa mchezaji mmoja mmoja. Leo huku Simba ndio iliyofuata nini? Pointi tatu. Baada ya kuzipata pointi tatu, nazungumza baada ya kumfunga mtu goli labda 3, 4. Ndio hapo tunawakumbushia kidogo wale wabishi kampira ketu kale kabiliani. Lakini sasa sisi hatuhitaji biliani kwa sasa. Wao mfano mzuri, jana umemwona Sengeli kacheza dakika nyingi tu pale Yanga.
Nani?
Huyo nani Makurubele sio? Kacheza pale Yanga jana.
Skudu.
Sikudu kacheza jana pale. Lakini kila mpira akigusa hata ukirudia leo anauruka, yani anaogopa. Kwa nini anaogopa? Kwa sababu ashaumizwa. Kwa sisi saizi hatuhitaji mpira wa kung'ang'ana tena tuumizane. Tuna mashindano mengi katika nchi hii. Na tuna, yani sisi ndio tumebeba majukumu ya nchi, wengine wanaiga tu. Miaka 27 sio haba baba.
Watu wanakuambia babu wanataka klabu bingwa finali.
Wanaotaka klabu bingwa finali ni yao watani. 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 Timu kule hazipo kama EF, zina uwezo kuliko EF. Sasa hiyo finali wanaitoa wapi? Sasa hebu tuzungumze tu kwa kweli.
Watu wanakuambia kule bwana mabingwa wenzao kule, mabingwa kina Al Ahly ndo size zao.
Sikiliza nikwambie, nyinyi waandishi wa habari msiwakweze hawa Yanga. Yanga hawana mpira wowote. Yaani wanarukaruka tu, hakuna kitu ambacho kinafanyika. Sisemi kwa sababu mimi Simba, tunaongea kwa sababu ya data. Tulishawaambia wamecheza na timu ambazo hazina kwao na timu ambazo ziko low kwenye kiwango. Alafu sasa wanakuja kucheza sasa ligi kuu, wanakutana na timu ambazo zina kwao, wamefanya nini? Ndio tumeanzia hapo. Ndio tumeanzia hapo. EF wamehama, EF wana kwao. Uko Mbalali huko. EF wanakwao Mbalali. Yanga kasafiri kutoka kwake kaja EF, ambayo EF sasa ana kwake. Yanga kafanya nini? Tusidanganyane, tusidanganyane. Timu zote alizocheza nazo Yanga hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumletea kashikashi. Zilikuwa hazina kwao zote, hazina mbele wala nyuma.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba zile timu ambazo zimefungwa na Yanga wakicheza na Ihefu inakuwaje?
Hata akisafiri sasa, hata akisafiri leo kwenda Geita, Geita si ana kwao, utakuja kunioje hapa mwandishi.
Bwana takutafuta baada ya mechi, usinikimbie.
Mimi nipo na siwezi kukimbia na nimekuja huku kwa ajili ya pointi tatu. Hiyo biliani baada ya kupata magoli, yani baada ya kuzipata pointi tatu ndio tunawakumbushia wale wanazotaka biliani. Lakini sasa tutawaambia jamani, hii tunaumizana. Tukimaliza pointi tatu sisi tunatulia. Tunapiga moja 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 mbele, pointi tatu tunatulia. Hiyo ndio slogan ya Simba. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumeamua kubadilika kuja kwenye mpira huu ambao hata yawezekana hata wana Simba hawahitaji, kwa sababu tumeongezewa ligi nyingine mbele. Wewe naielewa vizuri, wana Simba ndio wanaijua zaidi kwa sababu ni wakubwa. Labda la mwisho tu kumalizia, Simba inaileta dunia tarehe 20.
Bwana mimi utanielezea vizuri, Simba inaleta dunia, utanielezea vizuri.
Haina shida, pamoja.
Asante.